Hello everyone. Kwa majina naitwa Paul Seni na leo nakuja kwenu kwenye hii channel mpya ya Open the Word au Fungua Neno. Hii ni channel mpya ambayo tumeamua kuianzisha ikiwa na madhumuni mahususan kwa ajili ya kusoma neno la Mungu na kujifunza kuhusu neno la Mungu. Kwa hiyo ni kama Bible study fulani. Dhumuni la hii channel itakuwa sana sana kama jina lake linavyo suggest. It's just opening the Word of God and learning from the Word of God. The main reason tunaitoa kwenye kitabu cha Yohana au John, the Gospel of John 17:17. Tunakutana na Yesu wakati yuko anasali and hiyo anaita priestly prayer. So when Jesus was giving his priestly prayer in the book of John, John 17, ana share something that is the core of why we're doing what we're doing. So ukifungua kwenye John 17:17 au waraka so Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 17, tunaona Yesu anasema wakati anaomba, anasema, "Sanctify them by the truth, your word is truth." Kwa kifupi Yesu anachojaribu kusema ni kwamba watakase kwa neno lako au watakase kwa kweli yako na neno lako ndio kweli. And that is our focus. Kwenye hii channel tutakuwa tunaangalia neno la Mungu, tunajifunza pamoja neno la Mungu. We'll open the word, tutafungua neno and then we'll learn from the word. The reason being kwamba the word of God is designed to sanctify us. Neno la Mungu limetengenezwa au lipo hususan kwa ajili ya kututakasa. Kwa hiyo we find ourselves in times ambazo tunahitaji kukua kiroho, kuachana na dhambi, kuachana na vitu ambavyo vinatuweka kwenye vifungo mbalimbali maishani. Really the answer haipo kwenye jinsi ambavyo watu wanafanya vitu. The answer to being set free from sin, the answer to being set free from bondage is not in how the world does things. It's not in the world, it's in the Word. And so that's what we'll be doing on this channel. It is very simple. We'll go into the Word, we'll go verse by verse, tutafundishana, tutajaribu kuelewa maana ya mistari mbalimbali kwenye Biblia, namna sahihi ya kuelewa neno la Mungu. And yeah, I pray kwenye hii journey yote kwamba tuweze kuwa sanctified, wote tuweze kutakaswa, tuweze kukua kiroho. Kwa hiyo nawakaribisha, karibuni tuweze kufungua neno. Yeah, let us come and open the Word of God. Let us learn from the Word of God. And let us all be sanctified by the truth that is in the Word of God. Kwa kumalizia ningeomba kuwakaribisha kama ni mtu ambaye labda hujajua kuhusu neno la Mungu, hujajua kuhusu wokovu, hujajua kuhusu kuokoka, ningekaribisha kuja kwenye sehemu ya kutambua kwamba sisi ni wanadamu ambao tumefanya dhambi mbele za Mungu and we have the wrath of God against us, but that Christ came in the flesh, God came in the flesh and he died for us on the cross. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. We have salvation by the basis of Christ dying on the cross. So I would invite you, if you have not placed your faith in Christ, kama haujaweka imani yako kwa Kristo, muamini leo na aje kwenye maisha yako aweze kukutakasa, aweze kukusanctify. Na kama wewe ni mtu ambaye tayari umeshamwamini Kristo, tayari you've received Christ as your Lord and Savior, then I would invite you to join me in opening the Word as we grow in Christ. Thank you very much.